Simama anamzungumza CCM, lakini iko sababu, na hii siwafanye CCM mlioko mahali hapa kukasirika eti kwa sababu tunawazungumza. Tunawasema kwa sababu ninyi tangu nchi hii imepata uhuru, ninyi ndio mnaongoza taifa hili. Kwa hiyo kama kuna mabaya yamefanyika, hatuna mtu mwingine wa kumlaumu tofauti na ninyi. Kwa hiyo mvumilie wakati tunawazungumza. Lakini itakuwa vigumu sana shehe au mchungaji kuzungumza tangu asubuhi anahutubia misa kanisani au msikitini, lakini akamaliza bila kumsema shetani. Tutakuwa tuna wasiwasi na hotuba yake hapo kanisani. Kwa hivyo mtatuvumilia kidogo, mtatuvumilia kidogo. Kwa hiyo vumilieni tuwazungumze. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kutakuwa ajabu sana kama tutaacha kusema kila ambacho hawa watu wameferi kukifanya. Wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anachukua nchi hii kwamba tunapata uhuru, alikuwa na dira katika taifa hili. Hiyo dira ikalenga kushughulika na maadui wakuu watatu. Adui wa kwanza maradhi, adui wa pili ujinga, adui wa tatu umaskini. Hivi ndivyo vitu kwa dakika 5 hizi nataka nivizungumze, ili tuonekane kwamba hawa watu tunawalaumu bure. Tunataka tujipime katika mzani huo. Kwenye upande wa elimu, mpaka hivi sasa tunavyozungumza, elimu ya Tanzania kwa sasa imekuwa elimu ya magazetini. Elimu ya Tanzania haimsaidii mtoto yeyote kujiajiri. Wanatengeneza elimu ya watu wote kuwa mbumbumbu, waende kupanga mistari ili waajiriwe. Hawana elimu ya kuweza kupambanua kwamba sasa huyu mtoto akimaliza shule basi awe na uwezo wa kufanya kitu fulani kutokana na elimu aliyoisoma. Matokeo yake wanakaa wanatuambia, unasikia bungeni sasa tunawaambia vijana wajiajiri. Hivi hao vijana wanajiajiri kupitia kipi? Kipi ambacho wamekisomea? Mtu amemaliza darasa la 7, ukimuuliza unajua nini darasa la 7? Anajua kusoma na kuandika. Anasoma form 1 mpaka form 4, akirudi unamuuliza hiyo form 4 imekusaidia nini? Kusoma na kuandika. Anakwenda form 5, form 6, akirudi unajua nini? Kusoma na kuandika. Eti fani mtu anaenda kusoma chuo kikuu, alafu na yeye chuo kikuu akimaliza hakuna ajira, anarudi nyumbani hapa mnakaa naye, alafu wao pale juu anapiga kazi akistaafu jeshi. Unasikia anasema sasa Mheshimiwa Rais amemteua tena kuwa mkurugenzi sijui wa wapi wapi. Yaani umetumikia taifa miaka 60. Tuna vijana wako nyumbani, wana chuo kikuu wamemaliza, wana form 6 wamemaliza, hujawaajiri. Aliye staafu miaka 60 bado umemteua kuwa mkurugenzi wa bodi fulani. Vijana wako nyumbani hawana kazi. Alafu watu wanaimba CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mtoto wako yuko nyumbani hana ajira. Mbele kwa mbele, mtoto wako yuko nyumbani hana ajira, unaimba mbele kwa mbele. Wewe tena unaimba mbele kwa mbele. Wewe. Lakini la mwisho, ukienda kwenye afya, mtu ulioko hapa Saragana na kwingine, wewe mwenyewe ni shahidi. Ukienda hospitalini dawa hazipo, pesa yako ndio itakupatia huduma. Lakini ukimsikia Waziri Ummy pale bungeni anakuambia tumejitahidi sana kwa kweli, yani tumeboresha afya, yani mambo sasa hivi ni mazuri. Nani mambo ni mazuri akienda hospitali? Nani hapa? Nani? Dawa maarufu ni paracetamol. Ndio ukienda unachangia pesa, ukimaliza wanakupa paracetamol, zingine nenda kanunue. Alafu mnatuambia CCM mbele kwa mbele, awe nuimba kabisa vuka sokeo nuja tia jana wana hamna kila kitu. Ndugu zangu, tunapowazungumza watu hawa tunasema kiukweli wameferi, hakuna kitu wanaweza, hakuna kitu wanajua. Tufikie sehemu tuseme hii nchi ni yetu wote. Hawa watu wameongoza kwa huo muda, sasa umetosha.
Wakae watulie, tupeleke na watu wengine, na wao wakiferi tunasema na nyie kaeni pembeni, tunaweka wengine, nchi si yetu wote. Peoples. Sasa hasa sisi watu wa Jita, sisi hasa sisi watu wa Jita, sijui runwachirogireniga. Yaani sisi ndo ukitembea maeneo ya mikoa ya watu wenzetu huko walishaweka mabadiliko, wana wabunge wa upinzani wamefanya vizuri, abajitauli echenda lebe echenda lebe, maendeleo hamna, kila siku echenda lebe, maendeleo hamna. Hivi hatushituki hivi unachogera abajitaniga.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.